Mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli leo amefanya ziara ya kukagua barabara zinazotarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami pamoja na madaraja katika jimbo la Segerea. Mheshimiwa Bonnah akiwa ameongozana na wataalamu kutoka DMDP TARURA pamoja na viongozi wa chama na serikali, amezikagua baadhi ya barabara katika kata ya Bonyokwa, Buguruni, Liwiti pamoja na Segerea.
Ni kweli kwamba kwenye kata yetu ya Liwiti, jimbo letu la Segerea, serikali imekuwa ikituona kila mara kwa ajili ya kuangalia miundombinu yetu. Tunajua tuna barabara zetu nyingi mbovu, tuna vivuko vingi vibovu ikiwemo kivuko hiki cha Kaveso. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru watu wa TARURA kwa sababu wilaya ya Ilala ni kubwa, lakini wameona hapa kuna umuhimu mkubwa sana kwamba watu wa hapa wameteseka kwa kipindi kirefu, na kama mnavyoona hii ni barabara kubwa tu ambayo ikitengenezwa inaweza ikatusaidia ile foleni ambayo iko kule Barakuda, wengine wakapitia hapa ili kwa ajili ya kwenda Kimanga. Kwa hiyo ni barabara yetu ambayo tunaitegemea, lakini ni daraja letu pia ambalo tunalitegemea. Na tunawashukuru sana na tunaomba mkandarasi atakapoanza basi isiwe ni yule mkandarasi leo anakuja anachimba anaondoka miezi miwili alafu anarudi tena baada ya miezi 6, kwa sababu hili daraja watu wanalitegemea, na akishaanza kujenga hapa ina maana hakuna sehemu ya kupita hapa engineer, kwamba ameanza kujenga hapa watu watazunguka huko nyuma, unaona huku kuna nyumba, huku kuna nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tupate mkandarasi ambaye atakuwa na spidi lakini pia kiwango. Sasa asije akajenga daraja lenye mdomo mdogo afu ikawa tena kazi bure, maji hayapiti. Kwa hiyo tunategemea kwamba mkandarasi atakuwa ni wa viwango, lakini pia tunahitaji mkandarasi wa spidi. Barabara itatengenezwa. Lakini ndugu zangu wananchi, hii ni mipango ya serikali. Ni mipango ya serikali. Sisi tunaendelea kuhimiza kwa ajili ya kuleta maendeleo huku, yani tunavutia maendeleo huku. Kwa hiyo hatuwezi tukafika hapa tukasema hivi tunawadanganya itajengwa kesho. Yaani ndio maana tumejitahidi na leo ndo wameweza kufanya nini? Kuja kujenga sasa kwa kiwango cha lami. Kwa sababu kuna muda walikuwa wanataka wajenge kiwango cha changalawe. Mheshimiwa diwani akasema changalawe sisi haitafanya nini? Haitatusaidia. Kwa hiyo ikabidi sasa waanze kutafuta hiyo bajeti kwa ajili ya kujenga kiwango cha zege. Kwa hiyo ni muda mrefu kweli tumekuwa tunaisubiria hiyo barabara, lakini tunawaomba samahani, lakini kwa sasa hivi tutahakikisha kwamba wanaanza kujenga kwa zege na sio muda mrefu. Karibu useme itajengwa kwa urefu gani?
Kwa urefu barabara ya Segerea Chama ina urefu wa kilomita 1.5. Lakini kwa kipande ambacho sisi tutajenga kwa awamu. Kwa awamu ya kwanza itakuwa ina mita 500 ambao ndo kipande kikorofi kuanzia lami mpaka maeneo ya hapa somewhere hapa ndio itakapoishia awamu ya kwanza, afu baadaye awamu ya pili ya mwaka wa fedha huu tunaendelea, tutaweza kuendelea kuweza kukamilisha kipande chote.
Nyongeza kidogo. Kwa ramani ya zamani ilionekana kwamba barabara hii ya Chama kuja huku chini inavuka mpaka kwenda Karakata mpaka airport. Tungeomba kujua kama hiyo ramani bado iko hivyo na kwamba kuna barabara inayokwenda hivyo au kuna mabadiliko.
Karakata sina maana kuvuka nani?
Kuvuka hili bonde.
Sasa hiyo ni DMDP, ni mpango wa DMDP. DMDP ndo wenyewe wako kwa ajili ya kujenga bonde la mto Msimbazi. Kwa hiyo katika kujenga bonde la mto Msimbazi wamechukua daraja hilo, lakini pia wamechukua na daraja la Segerea Seminari. Kwa hiyo kuna madaraja ambayo yataanza, lakini daraja litakaloanza kwenye asilimia 30, maana yake kuna phase 1 na phase 2. Daraja litakaloanza ni daraja la Seminari pamoja na barabara yake. Kwa hiyo hii itakuwa ni phase 2.
Naam, kwa majina naitwa Mhandisi Reginald Wallace Mashanda, natokea ofisi ya meneja TARURA Ilala. Na leo katika ziara yetu tumeweza kutembelea miundombinu ya barabara pamoja na madaraja na kujionea changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi na kuwapa mikakati ambayo sisi kama TARURA tumejipanga katika utekelezaji wa hii miradi.
Kiufupi tunayo miradi mkubwa wa DMDP awamu ya pili ambapo kiujumla kwa jimbo la Segerea kilomita 73 zinatarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami, na kwa awamu ya kwanza baadhi ya barabara usanifu wake umekamilika ikiwemo barabara za Barakuda Changombe mpaka Maji Chumvi, barabara ya Tabata Kisiwani na barabara ya kwenda Majumba Sita. Tumeweza kuona kwamba usanifu wake umekamilika, na pia tunazo barabara ambazo pia zitaweza kuzitekeleza kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ikiwemo na vivuko hasasa katika kata ya Buguruni na katika kata ya Liwiti na inayounganishwa na kata ya Kimanga, ikiwemo madaraja ya kwa Kavesu na daraja la kwa Mzava ambapo yamekuwa ni kero sana katika kipindi cha mvua hizi, ambapo hupelekea mawasiliano kukatika katika upande mmoja na upande mwingine. Katika barabara ambazo zina hali mbaya tumeendelea kuchukua hatua za kuzifanyia matengenezo ya maeneo korofi, ambapo karibia kilomita 30 katika jimbo la Segerea tumeendelea kulipa kipaumbele kwa kuwekea vifusi, kwa kujenga na kwa kujenga mitaro ili kuweza kuondoa ile changamoto ya maeneo yenye ambayo yana ukorofi aidha kwenye mvua na sehemu ambapo kuna ruti za daladala. Tumeendelea kuchukua hatua za kupitisha greda ili iweze kuchonga ili barabara iweze kupitika muda wote. Tunachoahidi, tunawapa matumaini ya ushindi kwamba kupitia mradi huu wa DMDP2 tunaenda kujenga kilomita 73 ambazo zitaondoa adha kubwa ya sehemu kubwa ya mtandao wa barabara utaweza kuwa umejengwa kwa kiwango cha lami na kuwekewa mifereji ya kisasa na kuwekwa kwa taa mpya, na ambapo itafungua miundo njia za kiuchumi na mawasiliano katika jimbo la Segerea, na wananchi watanufaika na serikali yao ambayo inawasikiliza na kuwatendea haki. Na utaratibu, kwa sababu kama serikali imepanga kujenga minzi itapitia mfumo wake wa manunuzi kwa kutangaza hizo tenda na wahandisi anao wa kusimamia, na tunategemea zitaweza kufanyika kwa ufanisi na thamani ya fedha itapatikana kwa muda ambao utakuwa umepangwa na kuleta tija kwa wananchi ambao ndio watumiaji na au ndio wanufaika wa hizi barabara.
Kwa awamu nyingine tutakapopata fedha tutaendelea. Lengo ni kuzunguka hii barabara izunguke itokee Milakolo. Lakini sasa naomba niweke vizuri hapa, sio tunafika mwakani tena mbona hamjamaliza, tunaenda kwa awamu. Mheshimiwa mbunge huyu anakata 13. Sisi Segerea hapa tuna barabara 11 zinahitaji weka kujenga zenye urefu wa kilomita 11.8.
Ambazo zinahitaji lami.
Tumemuomba na tumeshauriana angalau atupe kilomita 5.1. Na ukiongeza na hii mita 500 tuna kama kilomita 5.6. Angalau ndani ya miaka hii miwili tuzijenge hizi barabara zisipitike. 26 kwenda hizi 30 tutaanza na barabara nyingine. Ili tukija kuwaomba kule tutafute na mengine tutayoyafanya ndugu zangu. Sawa eh? Na hicho naomba niweke very clear alichoongea mzee hapa. Hiyo barabara uliyomuuliza mheshimiwa mbunge hapa. Amesema daraja ambalo sasa hivi liko kwenye budget ni daraja la kwenda Majumba Sita. Hii ya kuvuka Karakata haiko kwenye budget sasa hivi. Fedha itapopatikana tutaijenga.
Ndio maana nimesema phase 2.
Lakini sasa hivi tutaweka pale ili papitike. Na mkiangalia vizuri sehemu ambayo ni korofi kwenye barabara ya Segerea Kusini ni pale ambapo tumeweka sahani pale. Uongo kweli? Kabla wakati unakaribia kupandisha kwenye kile kilima ndio sehemu korofi sana. Si ndio ndugu zangu? Kwa tutaimarisha ile fezi ya pili, tutakapopata fedha tutaimarisha barabara nyingine.
Kupitia barabara hii pia nichukue fursa ya kumpongeza mbunge wetu wa jimbo la Segerea, dadangu Bonnah, kwa kazi nzuri anayefanya. Hakika siku zote katika changamoto za wananchi wa jimbo la Segerea na hasa kata Liwiti tumekuwa sambamba sana sana, hakuna mahali ambapo amezembea.
Mheshimiwa mbunge oye!
Kupitia mradi huu wa barabara hii ambaye ni miongoni mwa barabara zenye changamoto kwenye jimbo la Segerea, hii barabara ya kutoka Barakuda kuelekea Mazda mpaka Maji Chumvi ni changamoto kubwa. Tumekuwa tukiiomba serikali kwa muda mrefu na serikali imekuwa ikituahidi kwamba itatujengea barabara hii, Na leo Mheshimiwa mbunge amefuatana na wataalamu kutoka TARURA wakitueleza kwamba mradi huu sasa uko tayari kuanza. Sisi wanaliwiti tunausubiri kwa hamu, lakini pia tumeupokea huu mradi.